Na mtazamaji, na kijiji cha Kotombo kaunti ya Kisumu kimeanza mipango ya mazishi baada ya watu 26 kufariki kufuatia ajali ya barabarani Ijumaa iliyopita.
Naam, huku waliofariki wakitarajiwa kuzikwa Jumamosi ijayo, familia hizi zimesalia kwenye msiba ambao wengi wameutaja kuathiri jamaa waliohusiana.
Na kama Laura Otieno anavyoarifu, kati waliofariki ni viongozi wa makanisa waliokuwa kwenye msafara kabla ya ajali.
Majonzi katika kijiji cha Kotombo, eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu. Kando na maombolezo, kila mmoja anapita kutoka boma moja hadi jingine ili kuliwaza wenzao. Imebainika kuwa watu 26 waliofariki Ijumaa kwenye ajali ya Kisumu walikuwa wakazi hapa, wengi wao hata wakiwa watu wa ukoo mmoja.
Baba wangu wakwe wawili ndani pamoja na familia wengine wengi. Haikuwa jambo rahisi, sababu ujumbe wenyewe nilipoupata niliambiwa kwamba watu wote wameaga, ila tu watu wawili peke yao ndio hawajapoteza maisha yao.
Personally, I've lost my dad. I've also lost my grandfather. But it still forces me to move from home to home to condole with our family members, our friends and village members.
Saa hii bado kijana mkubwa hapa bado yuko hospitalini kwa ICU. Yeye pia hatujui hali yake, lakini tunaomba Mungu akiweza pata salama tutashukuru.
Leo ibada ilifanywa kwa walioaga, ambapo washiriki wanne na wahubiri wawili wa kanisa hili walifariki. Familia zilizoathirika sasa zikisalia njia panda.
Mwenye anaweza tushikilia mkono, atusaidie kwa hii familia, atushikilie watoto wasome, juu wameachwa mbali sana. PP1 hatujui tutaanzia wapi. Tunaomba msaada sana kwa hii familia.
Kulingana na ratiba ya sasa, watu hao 26 watazikwa Jumamosi wiki ijayo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.